Wewe umekalia kutembea tu kuzalata mitaa kutafuta mambo ya watu, kutafuta mambo ya watu, mambo yako unayafanyaga saa ngapi binti? Eh? Eh? Kila siku kwa mkia umbea. Wewe unakaga nyumbani kwako saa ngapi? Hata kazi za nyumbani kwako unafanyaga saa ngapi? Wewe mmeo unampikia saa ngapi?
Kipaji Mwenyezi Mungu ameshanipatia cha kwangu. Sasa we kaa hapo, akati mwenyekiti yuko huko anauza ardhi ya kakaako. Alafu baadaye eti uje unilaumu sikukwambia. Shauri yako, utanikumbuka. Haya.
Mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa.
Dr. Kuria, ingekuwa vyema sana na busara pia kama tungefuatisha mpango wetu ule tuliongea kwenye simu pale awali.
Mpaka kufikia hapa ni makosa yako wewe. Wewe Lilian ndio ulosababisha tukafikia hapa. Sasa sioni kama kuna haja ya kuendelea kufuatilia mipango yako, ndio sababu ya mimi kuja hapa.
Lakini huoni kama mimi nitakuwa na wasiwasi muda wote wa maongezi yetu, kwa sababu hapa sio mahali sahihi.
Labda nikuweke wazi ili unielewe maana yangu mimi kuja hapa. Nina muda mchache sana wa kutekeleza jambo langu, lakini akiba yote ambayo nimejitengenezea katika kipindi changu cha utumishi ipo hatiani kupotea. Hii yote ni sababu ya kusikiliza utashi wako. Sipo tayari kudhalilika kwa kipindi hiki.
Nakuelewa. Tena kuelewa kabisa, lakini hata mimi sikutegemea dokta kama mambo yangeweza kubadilika kiasi hiki kwa kipindi hiki kifupi.
Hiyo mimi hainisaidii kitu. Hainisaidii kitu. Unajua mimi ndio nilokalia kutikavu. Kwa hiyo kuanguka hakuna kitu cha ajabu. Tekeleza kile ambacho tumekubaliana.
Basi sawa. Karibu tukae tujaribu kuyazungumza tuone tunafikia wapi.
Now you speak. Now you speak.
Ndoka. Huoni kwamba huenda wameenda kuita polisi?
Hata waite jeshi zima. Kama sisi wananzengo tumekubaliana kwa pamoja, hakuna linalokinzana na sisi.
Jamani. Jamani ndugu zangu, poleni kwanza kwa kuwaweka zamani, poleni sana.
Asante sana.
Pole sana. Jamani. Sasa mambo yangu nimeshakwisha kuyaweka vizuri, kila kitu kiko sawa. Lakini kwa ajili ya kuepusha mirundikano wa watu na macho wa wapita njia, nimeona ni vyema sana tukaingia katika chumba chetu cha mkutano ili mambo yote yawe sawa, kila kitu kiwe vizuri. Sawa jamani?
Hiyo ni sawa kabisa mwenyekiti, mimi naungana na wewe kwa hilo.
Sawa kabisa. Sawa.
Lakini mshiko upo tayari? Msije mkawa mnatulisha maneno matupu.
Ondoa wasiwasi kijana, kila kitu kiko safi, mambo yako.
Nashukuru sana kwa kuwaelimisha watu, nashukuru sana, nashukuru sana. Ndugu zangu, kila kitu kiko vizuri. Kila kitu kiko vizuri, lakini sitaki tuwe na mgogoro wote ule. Sawa, tusiwe na mgogoro wote ule, tuwe na utaratibu. Kila kitu chochote wapi?
Vijana, msiwe na wasiwasi. Sawa.
Lakini ndugu zangu, kila kitu kipo sawa kweli?
Ngoja tuone kama kweli kiko sawa.
Tusubiri tuone.
Wewe vipi tena? Kuna usalama huko utokako?
Sasa nikasema mama, usalama haupo. Na jana nilishindwa kurudi humu ndani kwa sababu Dina alikataa kunisaidia nilichomuomba.
Hakuna usalama. Kuna nini hasa?
Mama, nahisi Lydia anaweza kwenda kujidhuru kutokana na utofauti tulionao mimi na yeye kwa sasa.
Wewe mbona umeenda mbali sana katika kufikiria hivyo? Hebu tulia. Njoo ukae afu nieleze kwa kina hasa kipi kimetokea.
Hebu niambie, kipi hasa kimetokea mpaka umebadilika kiasi hiko? Na kwa nini unamhisi mwenzako anaweza akajidhuru?
Ni kutokana na ujumbe wa maneno aliyonitumia jana jioni. Nilichukua effort baada ya Dina kukataa kwenda kuzungumza naye. Nilimpigia simu, alipokea, lakini majibu yake yalinipa utata sana kwa sababu alikuwa anazungumza akiwa ni mwenye hasira. Leo niliamua kwenda kwao. Majibu niliyoyapata kule ndio yamenifanya niwe na wasiwasi mkubwa sana. Mama, kifupi ni kwamba Lydia hayupo kwao. Ameondoka bila kuaga na hawajui yuko wapi. Naogopa sana mama yangu.
Oh. Oh.
Mr. John, mpaka sasa mwenyekiti 3 upande wa pili bila.
Yeah.
Na dakika ni 90 kaka.
Naona kuja kwako ni bahati pia.
Kivipi? Na wakati hii alisema ameweka mambo sawa.
Hapana. Kuna baadhi ya mambo pamoja na juhudi zote, lakini kuna bahati pia. Naona kuja kwako ni bahati.
Jamani, nyinyi ni watu wazima. Yaani kweli mmetoka kule mnakuja hapa na ni watu ambao mnaonekana mmetosheka, mnakuja kudhulumu haki ya mtu, tena mtu mwenyewe maskini hajiwezi. Hivi kweli nyinyi mna ubinadamu gani nyinyi?
Huyu ni nani? Na anaongea kuhusu nini?
Nadhani hawa ni wale waliokosa mgao, lakini sisi hatuhusiki. Lakini pia sikupe tabu, ni sisimizi wadogo wadogo sana.
Naomba usikie, sikiliza, mimi sio sisimizi. Yaani nyinyi jifanyeni mnajua kila kitu, nyinyi mnajifanya ni wajuaji. Sasa basi, ninamfuata huyo kibaraka wenu. Mwenyekiti.
Karibu.
Hivi mwenyekiti, hii dhamana tuliyokupa wewe ya kutuongoza sisi, haya ndio malipo yake? Kutoa mali za watu kwa ajili ya kunenepesha hilo tumbo lako eh?
Bwana Manumba, unaongelea nini mbona sikuelewi?
Ninachoongea unakijua mwenyekiti. Mimi hapa ninachotaka ni majibu ya maswali ninayokuuliza wewe. Wewe hujui ninachokuuliza?
Bwana Manumba, ardhi sio kuku wala mbuzi kusema kwamba ukiacha endelee kuwepo itazaliana. Ardhi ipo ili itumiwe, na kama haitumiki pasavyo, ni lazima apewe mtu mwenye uwezo wa kuitumia aiendeleze.
Kwa wewe mwenyekiti, hapa kijiji kizima wewe uliona ardhi ni moja tu. Uliona ardhi ni ya Masunga tu, hiyo ndio ardhi ambayo inatakiwa kuendelezwa. Kuendelezwa kivipi? Hailimi ile ardhi? Au ulitaka ajenge shule pale? Hivi lile shamba lingekuwa ni la ndugu yako, ungeweza kuliuza? Ungefanya hivyo kweli mwenyekiti?
Manumba, kwa akili zako hizo, hata kama ningelitwaa lolote lile, ni lazima ungesema tu. Lakini kumbuka, ninaongoza kufuatana na taratibu na sheria na kanuni zilizowekwa.
Kwa hiyo hapo unajiona huna kosa. Je, unaongea kabisa hauna kosa? Haki ya Mungu nakwambia mwenyekiti, sintokubali kuona haki ya mtu ikifinyangwa finyangwa afu nikakaa kimya. Nitahakikisha wewe na vibaraka wako hao mnakabiliana na mkono wa sheria.
Wewe sikiliza. Sasa nadhani umeanza kunipima imani. Kumbuka, nina lungu ya kiserikali. Na sasa hivi ninaweza kukuitia askari na akahakikisha uhuru wako kuingia mashakani. Mimi naongoza watu wengi, siongozi wewe na mke wako. Unanisikia?
Haina shida, ila cha moto utakipata.
Kuna Watu wengine wenye akili mbovu. Mtu kama ukiweka ndani, familia zake zinaanza kuandamana, mwenyekiti tusaidie, mwenyekiti tusaidie. Kumbe shida ni mtu mwenye akili mbaya. Mimi naongoza wananchi bwana walionichagua, na ni maendeleo ya wananchi wangu, sio maendeleo ya mtu mmoja mmoja. Hivi kwanza wananifikirije? Wananifikirije?
Bikashinde. Wewe Bikashinde wewe. Bikashinde. Haya. Ameenda wapi jamani? Huyu mtu mzima ameelekea wapi huyu?
Atakuwa ametoka.
Habari yako kaka?
Nzuri. Nahisi ametoka kwa sababu hata mimi nilikuwa namfuata yeye. Na kwa namna ulivyogonga hivi si rahisi akawepo ndani.
Ni kweli. Haya basi, mimi naenda, nitarudi wakati mwingine.
Kama una maagizo unaweza kuniachia, nitampatia kwa sababu hata mimi kuna sehemu lazima nionane naye.
Ah, basi sawa. Sasa nina jambo langu nikikutwika. Kweli una uwezo wa kulihimili? Maana mimi friji langu haligandishi kabisa.
Sawa. La kwangu linagandisha. Karibu.
Asante. Iko hivi, mwenyekiti amesimamia msimamo wake wa kuuza shamba la kaka yake ambaye ndo baba yenu. Na hapa tunavyoongea ameshawashawishi wanakijiji wote kukubaliana na msimamo wake.
Una uhakika na hili? Kwa sababu leo asubuhi kuna barua ya wito imekuja.
Yaani unauliza uhakika kwa mwanaharakati wa kijiji hichi? Nina uhakika na ndo maana niko hapa. Na hivi tunavyoongea mwenyekiti yuko ofisini na wale mabosi. Hapa anasubiria tu awachukue aende akawakabidhi mali nzima nzima. Sasa endeleeni kushangaa, mtakuta mwana sio wenu. Friji lako si linagandisha? Endelea kugandisha. Mimi naenda.
Dr. Kulia, kwa leo imekuwa ghafla sana. Nahitaji muda wa kujiandaa ndugu yangu.
Sheria ikishaamka haitonipa muda wa kujiandaa. Ndio maana sikuona sehemu nyingine yoyote ya kupita, ni kuja kwako moja kwa moja. Moja kwa moja.
Ni sawa, lakini wewe mwenyewe unaona mazingira yalivyo. Mazingira kwa upande wangu kwa kweli sio rafiki.
Lilian, tunazidi kupoteza muda. Ulifanya ulichokifanya kwa sababu zako binafsi, na mimi napaswa kufanya ninachokifanya kwa sababu zangu. Hata nikiingia mikononi mwa sheria, niwe na angalau na cha kuiachia familia yangu. Najua watanilaumu, lakini watakuwa na pa kuanzia kwenye hili. Sipo tayari kubadilisha msimamo wangu. Sipo tayari.
Lakini unachokihofia kukufika wewe ndicho hicho hicho na mimi kinaweza kikanifika. Tuko pamoja katika hili. Hivyo tunatakiwa tufanye mambo kwa kushikamana. Lakini ukifanya jambo kwa kujitazama upande wako wewe mwenyewe, unayafanya mambo kuwa magumu zaidi.
Katika maisha yangu sikuwahi kuwaza kama kuna siku nitakuja kujuta. Yote haya yanatokea ni kwa sababu ya huruma yangu kwako. Misukosuko ninayopitia yote ni kwa sababu yako.
Unajua baba, zana zetu zilikuwa sahihi kabisa. Mwenyekiti wenu amezamiria kuuza shamba letu.
Umesikia wapi haya maneno?
Nilikwenda kwa shangazi kwa lengo la kuzungumza naye kuhusiana na mtu ambaye anaweza akafanya uokozi wa jambo hili, lakini sikufikiria kama ingekuwa haraka namna hii.
Haraka ipi unaongea?
Hapo ndipo ninapokuja sasa. Nilivyofika pale, kuna dada mmoja nilimkuta ambaye alikuja kwa ajili ya kumweleza shangazi kuhusiana na wale watu wanunuzi ambao wako ofisini kwa mwenyekiti.
Bwana Masunga, mbona mmetaharuki? Kuna tatizo lingine au ni lile lile?
Mzee, uligusia habari ya shamba na ulisema kuwa utaliacha mikononi mwa baba.
Ndiyo, na ndio maana hata siku ile nilipowakuta wale watu niliongea kwa kujiamini sana na kwa mamlaka makubwa, kwa sababu najua nina haki zote za kisheria. Kuna tatizo gani?
Sasa kama uliongea kwa kujiamini na unaamini una nguvu kisheria, una hati ya shamba hilo?
Bikashinde.
Abe. Mbona hai hai hivyo mwenzetu, safari ya wapi?
Bikashinde, hapa natokea nyumbani kwako. Haupo. Na mtoto kakako nimemwacha huko anakutafuta. Nimekuona umeshika kwenye pikipiki. Unatokea wapi?
Minza, kwani lazima ujue nyendo za kila mtu hapa kijijini? Au mwenzetu umekuwa polisi jamii, ulinzi shirikishi?
Hapana. Ah, mimi unajua kabisa waga sikutafuti kama sina jambo la kukwambia. Eh?
Sasa basi naomba nitafute baadaye. Manake sasa hivi kila mwana kijiji ana kazi yake. Wewe umekalia kutembea tu, kuzalata mitaa, kutafuta mambo ya watu, kutafuta mambo ya watu, mambo yako unayafanyaga saa ngapi binti? Eh? Eh? Kila siku kwa mkia umbea. Wewe unakaga nyumbani kwako saa ngapi? Hata kazi za nyumbani kwako unafanyaga saa ngapi? Wewe mmeo unampikia saa ngapi? Au ndio wale wala matandani, kisa mke ananunua umbea na kuuza barabarani? Acha binti, umekuwa.
Kipaji Mwenyezi Mungu ameshanipatia cha kwangu. Hmm? Sasa we kaa hapo, wakati mwenyekiti yuko huko anauza ardhi ya kakaako. Alafu baadaye eti uje unilaumu sikukwambia. Shauri yako, utanikumbuka. Haya.
Inawezekana eti anaweza kuwa anauza shamba.
Hati ipo, na hata ukienda ardhi ukitazama ina umiliki wa jina langu, na wakati wote nilikuwa najifikiria kuja nayo ili kusudi niweze kufanya utaratibu wa kuibadilisha ili kusudi iweze kuwa na jina la Masunga.
Hayo ni maneno tu. Hati iko wapi?
Nimepitiwa tu, sikuweza kuibeba, lakini nia yenyewe ipo kabisa, wala sitanii.
Unafanya yote hayo kwa ajili ya kunisaulisha kifo cha mke wangu.
Bwana Masunga, msiongee hivyo. Ninachokisema kinatoka moyoni mwangu kabisa. Sitafuti huruma na wala sitaki kusaulisha chochote.
Kama hati ipo mzee, basi mimi naona ni vyema ukaiwasilisha ili kuondoa hii sitofahamu iliyopo hapa, kwa sababu hivi tunavyoongea sasa hivi wale wanunuzi wako ofisini kwa mwenyekiti.
Haro Dina.
Dunia ina vingi vyenye siri. Dunia ina wingi ubatili. Unayemwamini leo ndo adui mkubwa wa kesho. Oh. Unayemweka kwa moyo ndo huyo anayekupa mateso. Oh. Nakosa pa kushika na shida zimenijaa, nahisi miujiza ama nyota imefuba. Oh. Nateswa sana na usaliti, huku napambana nishinde dhiki. Namuomba Mungu anibariki, maana nashindana na ibilisi. Oh, ah, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Oh, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Oh, shujaa. Mimi ni shujaa. Yeah, shujaa. Yeah. Mimi ni shujaa. Oh, shujaa. Mimi ni shujaa. Shafuta machozi mimi. Mimi ni shujaa.
Nikaanguka nikaamka, mimi ni shujaa, bado napambana mimi,